Na sasa tuzamie hili ambapo wanunuzi watatu waliobahatika leo usiku wanasherehekea ushindi mkubwa baada ya kuibuka washindi katika draw ya The Hub Karen ya duka na ushinde. Washindi waliondoka na zawadi za pesa taslimu ya shilingi milioni 1, safari ya bure hadi Afrika Kusini na kukaa kwa siku 2 katika hoteli ya Fairmont Mount Kenya. Akizungumza katika ama wakati wa hafla ya kuwakabidhi ushindi zawadi zao, meneja wa duka la The Hub Karen Mall alisema kwamba mpango huo ni sehemu ya dhamira ya maduka hayo ya kuwazawadi na kuwathamini wanunuzi wake.
So the money, I expect it to be a good, to provide security for my family, to secure my children's education. I'll invest it here and ensure it has a long-term benefit for me and my family.
What a day to start a Valentine's weekend, and what a way. It was a journey, actually. To me, it was such a huge surprise because it was my husband who did the shopping, because I was away by then, and he did the shopping and then he put the ticket where they were supposed to be put, but he forgot to mention that he wrote my name.
We have a motto at Carrefour of offering great moments to everyone every day. And this was one of the ways in which we want to appreciate and reward our customers for loyalty.
This is our traditional program. It's been running for a few years now. The mall is 10 years old. We've just celebrated our 10th anniversary. And with most of our campaigns that we have, there are prizes to win, shop and win, spin a wheel, and there's also special offers from all our tenants, and especially at the Hub Park upstairs where there is the entertainment center.
Yes, so partnership is important because one, customers get value for what they spend. Even from the Standard Group point of view, we are happy that Karen Hub were able to execute and get customers shopping in their mall. And you know, that traffic alone is so much. If you, of course, do the value, I'm sure Carrefour, Kenya Airways, the Fairmont hotels, I'm sure wherever they are, they have gotten a lot of traffic. And that means even going forward, it's like customers will be asking for more.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanifikisha mwisho mwa taarifa za KTN Leo wikendi jioni ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, nasema shukrani za dhati kwa kuwa nami hadi tamati. Na kwa wote wanaopendana ama wapendanao, nawatakia mahaba na mawadda furi furi. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa na mwenzangu Wilson Mushora amekuwa akitafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi wakati mwingine inshallah, kwa heri.